Tunalihimidi jina lako. Imefika majira tunapoenda kusikiza neno lako. Nena pamoja na mtu katika ibada ya leo. Katia mtu moyo Jehova. Kutana na mtu katika mahitaji yake. Na Jehova, tunapofika tamatini, utukufu na sifa zote tutakurudishia. Na kubali kuwa tu kuwa chombo utakachotumia kunena pamoja nasi. Kayaondoe yaliyo yangu na ukayaweke yaliyo yako, ambayo Baba ukalifuatilia neno lako na kulitimiza katika ndani ya ibada hii. Uhimidiwe na kuinuliwa. Kila ejenti wa kishetani, lolote limekusudiwa kinyume na ibada ya leo, kila pingamizi za kila aina, uzito wa aina yote ile, tunabomoa katika jina la Yesu. Tunaachilia upofu katika monitoring gadgets against our lives, and we decree the power of God to reign in this service. It is in the name of Jesus do we pray and even believe. Na mtu aseme amina, amina, amina.
Amina, amina, amina.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Salimia watu wawili watatu, mwambie karibu sana katika ibada ya leo. Na mwambie kalia adui yako proper. Sit upon the head of your enemy, suffocate them in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na muinua dada mikononi mwako katika mchana wa leo. Baba, ameleta dhabihu yake ya shukurani kukushukuru kwa namna umemtetea, umempigania na umekuwa Mungu mwema katika juu ya maisha yake. Na Jehova, ningependa kutangaza ukamtetea na kumpigania. Chochote kimesukuma kinyume na maisha yake, mishale yote ya waovu, Baba, ninairegesha back to the sender. Kila udhaifu wa mwili ukapate kuteketea. Every sickness die from the roots in the mighty name of Jesus. Every intention of the enemy, powers of darkness, scatter now in the name of Jesus. Natangaza kwa mapigo ya Kristo Yesu ulipokea uponyaji. Baba akutetee, Baba akupiganie na akuponye na kuonekanie. Pokea neema na nguvu katika jina la Yesu. Regeshewa afya. Chochote kimesukuma kukuhangaisha na kishika mateka by the power of God, na ikemeka kuachilie nafsi, roho na mwili. Achilia huyu mama, achilia maisha yake, achilia, achilia, achilia afya yake. Ondoka, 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 ondoka popote umetumwa kutoka. Lakabayatasema fire, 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 fire. Yakababa bosekelelele. May the healing of God touch you now in the name of Jesus. I decree divine touch and healing upon you. From the top of your head to the sole of your feet. Be healed in the name of Jesus. Every weakness of the enemy, scatter now, scatter now. Chochote kimekuteka nyara na kiachilia radi ya kwanza, radi ya pili, radi ya tatu, radi ya nne, radi ya tano, radi ya sita. Pack up your load and go. Funguliwa roho yako, nafsi yako na mwili wako. Be free in Jesus' name we pray. Na muinua dada mikononi mwako, wewe ni Mungu mwaminifu na Mungu mtetezi. Tazama ameleta dhabihu mbele zako, Baba, ikamtetee na kumpigania. I scatter every forces and every evil alliance against our life, against our family, in the mighty name of Jesus. Every intention that Lord you have concerning her, every divine purpose, may it be fulfilled upon her life in the name of Jesus. Dhabihu zozote zilizopeana kwenye madhabahu ya giza kinyume na maisha yake na nyumba yake na hatima yake, tunazisambaratisha. Tunaponena kutoka ya madhabahu, itakuwa heri na yeye atauona mkono wa Bwana, Ataona ushindi wa Bwana. Kamfiche Baba weponi mwako pamoja na nyumba yake na vyote walivyomo navyo, ili kwa utukufu wako kapate na kudhihirika. I decree you are a victor in the mighty name of Jesus we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Ningependa kunena na vijana wetu ambao wamo nyumbani, wengine wataanza kurudi kuanzia kesho. All youth stand up. Kama wewe ni mwanafunzi kuanzia grade 10 up to form 4, hata university, simama juu. Before I preach, I sent a clip kwa wall ya kanisa in Nyamira, a secondary school in Nyamira. One student yeye alisema hataki kuchoma shule. Hello? Yeye aliamua kuweka sumu kwa chakula. Chakula yote ya shule. Cooks wakiangalia chakula imechange color. Wakasema before we serve, wacha tuite the principal. Kuangalia wakasema hii watoto hawezi kula. Ilipopimwa ikapatikana iliwekwa sumu. That is how evil imeingia katika watoto wetu. Imagine the kind of destruction yenye ingalifanyika. And we need to pray. We need to pray. I want to address you, young men and young women. Mumetumwa shule as an individual, not as a mob. Nimesema nini? Shuleni umeenda peke yako. Mzazi wakati uliripoti hiyo shule, mzazi alikupeleka peke yako. Mwingine akaleta wake. Mkakutania nini shuleni? Kwa nini mlienda shule? Mlienda kusoma. Hii vitu ya mob psychology, peer pressure. I want to do things because my friend is doing, ndio inawaharibu. Usisahau who you are. Don't forget who you are. Don't forget your identity. Wherever you are, ukiona mahali mess inataka kuanzishwa, you should not be among them kama mwana youth wa Power of Jesus. Nimesema nini? Mnasikia ama mme switch off? Nimesema nini? Kama kuna mahali mgomo iko, wewe tembea mbali na mgomo. Wakisema choma, wewe toka. Run for your life. Tumewatuma shule. It is costing parents. Wengine wamejinyima their comfort to keep you in school. Wengine wameingia kwenye madeni. Wengine hawana amani. Wengine wameshikwa na mapresha na mahali sasa to keep you in school. Lakini mkifika shule, you forget what took you there. Ulienda as an individual. After 4 years, you will come out as an individual. Kwa shule mtatembea kama umati. Lakini after your form 4, utabeba sanduku yako wewe peke yako. Ukikuja nyumbani kwenu, swali ni hili, utarudi na nini? Hautarudi na certificate ya kuchoma shule. Hautarudi na certificate ya kugoma. Hautarudi na certificate ya kuita walimu nicknames. You have been taken to school. Learn, burn extra oil. Soma, wacha vitu zingine. Wacha nini? Wacha maurafiki yakalongwa hapa. Hello? Mwanafunzi form 1, eti na wewe uko na girlfriend. Form 2, eti grade 10 girlfriend. Hata kujinunulia socks huwezi. Unadanganya mtoto ya mwingine, you know I love you very much. Tunawaonya kama vijana wa Power of Jesus, please. Don't let us down. Katika mashule Wazazi wamewaweka. Msiwe wa kuchoma mashule. Soma, kuwa na nidhamu. Siamini kama mtoto wa Power of Jesus unaweza kuwa katika indiscipline case. Siamini na singependa kusikia. Be on the right side. Tunawaombea, tunapowaombea na nyinyi jikaze. Usirelax na kusema mimi niliombewa sasa. Utapita through osmosis and division. Erasing evil marks, kufuta alama mbaya. Ningependa mtu anisomee kwa Kiswahili, maana ndio mzuri, watu wanaweza shika wote. Tutasoma about 3 scriptures. Ningependa mtu asome katika Genesis chapter 4 verse 15. Mwanzo 4 mstari wa 15. Na kisha tuende the book of Ezekiel chapter 9 verse 4. Na kisha tusome Galatians chapter 6 verse 17. And lastly, Revelation chapter 13. Revelation chapter 13. I think it is in verse 16, if I'm not wrong. So tuanze na Genesis 4 verse 15. Kama kuna mwenye amepata kwa Kiswahili apewe mic. Patia Mama Lucky microphone hapo. Ningependa utege masikio yako vizuri.
Mwanzo 4 mstari mdogo wa 15. Maandiko yanasema, Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Rudia tena. Kama Biblia ni yako, just underline that verse.
Bwana akamwambia, samahani. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7.
Ehe, atakayemuua nani? Atalipishwa mara ngapi? 7 times. Ehe.
Bwana akamtia Kaini alama,
Bwana akamtia Kaini alama,
mtu amwonaye asije akampiga.
mtu amwonaye asije akampiga. Amen. Twende Ezekiel chapter 9 verse 4.
Ezekieli 9 mstari mdogo wa 4, maandiko yanasema, Bwana akamwambia,
Nasemaje? Bwana akamwambia,
pita kati ya mji,
pita kati ya mji,
kati ya Yerusalemu, ukatie alama
kati ya Yerusalemu, ukatie alama
katika vipaji
katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya
vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake.
machukizo yote yanayofanyika kati yake. Enda Galatians 6:17.
Wagalatia 6 mstari mdogo wa 17.
Nasemaje?
Tangu sasa mtu asinitaabishe,
Tangu sasa na tangu sasa mtu asifanye nini? Asinitaabishe,
kwa maana
kwa maana
ninachukua mwilini
ninachukua mwilini mwangu
mwangu chapa zake Yesu.
chapa ama alama zake Yesu. Sema amen. Na mwisho Revelation 13 verse 16. Ufunuo 13 mstari wa 16.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari mdogo wa 16.
Maandiko yanasema, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa
Naye awafanye wote wadogo na kwa wakubwa,
na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa
na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa ama alama
katika mkono wao
katika mkono wao wa kuume
wa kuume au katika vipaji
au katika vipaji vya nyuso zao.
vya nyuso zao.
Sema amen. If you are keen, kuna jambo moja ambayo, kuna mambo mawili yanajitokeza katika all those scriptures. Katika maisha kila mtu kuna alama yenye ako nayo. Alama in the scriptures inaashiria ownership. Ukiona kwa wale watu wanaofuga ng'ombe mingi, utakuta ng'ombe imechomelewa ingine Z, ingine W. Itakapoonekana wanajua hii ng'ombe ni ya fulani. Nini inaitambulisha? Alama. So a mark can signify or symbolize ownership. Pia alama inaweza ashiria identity, utambulisho wako. Mtu akiona alama anajua huyu ni fulani wa fulani. Haleluya. Ni nini utasema ukiona mtu amevaa pete kwa mkono wa kushoto kidole ya pili kama yangu? Utakuwa unasemaje? Inaashiria nini? Ameoa ama ameoleka. Bwana Yesu asifiwe. Na atakapokuja kwako kukutupia mistari na unaona pete iko hapo, utafanyaje? Utasema nimeangukia, ama utamuuliza naona uko na alama ya identity and ownership, inakuwaje tena? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akipita hata kama hajakuambia, ukiona tu pete iko hapa utajua huyo ni mtu ako na mwenye kweli ama uongo. Kwa hivyo pete hiyo ni ala, it's a mark. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika maisha na ulimwengu wa kiroho kuna aina mbili za alama. Tuko na alama ya kiungu na tuko na alama mbaya ambayo ni ya kishetani. There are generally two kinds of marks. Kuna mark ya kiungu na kuna mark ya kishetani. Tunakubaliana kufikia hapo? Na ambayo ya kishetani tunaiona katika Revelation chapter 13 verse 16, ambapo waliambiwa watie alama kwenye vipaji vya uso wao na katika mkono wa kuume, wakubwa kwa wadogo, watumwa kwa wale walio free. Haleluya. Kwa hivyo kwa nini shetani anatia watu alama? Ni kumaanisha au ni wake. Atakapopita akiona anajua huyu ni wangu, asipoona alama huyo sio wangu. Na pia Mungu ako na alama yake juu ya watu wake. Na mahali tumesoma katika Genesis chapter 4 verse 15, baada ya Kaini kumuua Abel, alifukuzwa na akaambiwa atakuwa mtu ya kuzurura zurura, kwa kizungu tunaita a vagabond. Akarudi kwa Mungu akaanza kupuliri na yeye, hii hukumu umeniwekea ni kali sana, nitakuwaje mzururaji? Umenifukuza, kila atakayeniona atanipiga. Ndio Mungu akajibu, ndio wale watakaokuona unapozurura wasikuue, ninakutia alama ili atakayekuona asikuue. Kwa hivyo alama ulio nayo itadetermine kile kitakachokufanyikia. Nataka niende pole pole ndio nielewe.
Ndio nikiondoka tuondoke pamoja na we. Angalia mwenzako, mwambie alama iliyo juu yako ndio itakayoamua vipi mambo itakuendea katika maisha yako. Halo? Kwa hivyo tunaona Mungu akitia Kaini nini? Alama. Na lengo la kutia alama juu ya Kaini ni gani? Ampatie ulinzi. Mungu anapotia alama mtu ama watoto wake, anawapatia alama ya protection. Shetani anapotia alama watu, anatia alama for destruction, ya uharibifu. Haleluya. Na kwa hivyo katika ibada ya leo, sijui ni aina gani ya alama iliyo katika maisha yako. Haleluya. Lakini jambo moja ninajua, ikiwa shetani anatia watu alama, pia Mungu naye anatia watu alama. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila alama nilitiwa na shetani, nikatiwa na maadui, alama ya kuleta kung'ang'ana, alama ya kuleta stagnation, alama ya kuleta umasikini, alama ya kufanya nilie, alama ya kufanya nikataliwe, ninaiondoa siku ya leo, ninaiondoa siku ya leo, ninaiondoa siku ya leo. Kwa hivyo a mark, it is a spiritual, ama ni alama ama ni muhuri wa kiroho unaotiwa juu ya watu. Aidha ngine ni ya kuwahukumu. Sawa sawa? Ni aidha ikuhukumu ama ikuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaona katika Ezekiel chapter 9 verse 4, Mungu akaambia malaika, tembea katika mji wa Yerusalemu, tafuta watu wanaoomboleza, watu wanaosae kwa sababu ya maovu inayoendelea. Chapter 9 of Ezekiel inazungumzia the judgment of God upon Jerusalem. Na kabla Mungu hajaachilia hukumu yake, akatuma malaika awatie watu wanaomwogopa Mungu, watu wanaochukizwa na maovu inayoendelea, na akasema watie alama kwenye vipaji vya nyuso zao. Na katika Wagalatia 6:17 Paulo akasema, na sasa kuanzia leo mtu yeyote asinitaabishe, maana nimezichukua chapa ama alama za Yesu mwilini mwangu. Kwa hivyo kuna maki ukiwa nayo, trouble inatembelea mbali na wewe katika jina la Yesu. Na achilia hiyo alama juu yako. Sema mwenzako, pokea alama ya kukuondoa katika mabaya, ya kukuondolea kila shida. Marks ambazo tulipewa za kijamii, za kiukoo, zina attract mabaya katika maisha yako. Natangaza Mungu anaachilia alama yake itakayofuta alama zenye umepewa za kimababu, za maadui, za kufanya ukataliwe, za kufanya uhangaike, za kufanya uteseke. Simama, sema ondoa kila alama. Greet your neighbor, mwambie kila alama ya maadui wako leo tunaifuta. Tunafuta hiyo alama ya wachawi, tunafuta alama ya waganga, tunafuta alama ya devil worshippers kutoka maisha yako, kutoka jamii yako. Kuna alama ya kifo, premature death. Hiyo alama leo tunafuta. Sema futa alama mbaya kutoka maisha yako, kutoka nyumba yako, kutoka watoto wetu. Hakuna mtoto wetu atakayetiwa alama mbaya, na hata kama walitiwa pasipo na kujua, leo tunaifuta, leo tunaifuta. Baba, futa kila alama ya uharibifu katika uzao wetu. Sit down. Alama ya Mungu inaleta, it brings protection. Unapokuwa Mungu anapokutia alama, Lazima utalindwa. Na hivyo ndivyo natangaza kuanzia ibada ya leo. Tunapotoka hapa na tukiendelea katika mwaka wote, Mungu atatulinda. Kwa nini tutalindwa? Tutakuwa tumetiwa alama ili atakayepita akiharibu ataona hawa hawaguziki, hawa ni untouchable, hawa ni ungoes. Ndio naona wakati Mungu alikuwa anapiga wa Misri, aliambia Musa, chinja mwana kondoo, chukua damu paka kwenye milango, na malaika wa kifo akaachiliwa. Alikuwa akipita mahali haoni alama ya nini? Ya damu, anaingia ndani, anachinja firstborns. Halo? Mahali ataona kuna damu anapita, mahali hakuna damu anaingia. Kwa hivyo Mungu aliweke mark ya kudistinguish. Alama kile inaweza fanya, inaweza distinguish kando na identity, kando na ownership, inakutofautisha kati yako na wengine. Ambia wewe sio Mkristo wa kawaida, wewe sio mama wa kawaida, wewe sio kijana wa kawaida. Kuna kitu kinakutofautisha. Huwezi ongea like a commoner and yet you carry Christ in you. Angalia mwenzako mwambie huwezi piga piga mshene na Yesu wako ndani yako. Yesu hawezi kuwa comfortable. Lakini tunafanyanga aje siku hizi? Kuna mshene ya Kristo inakuja kwa jina la ukweli. Unajua mimi napendanga kusema ukweli, sijuangi kuficha. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mwenzako uachana na hiyo. Uachana na hiyo. Alama yenye Yesu amekutia ni ya kukutofautisha kati yako na wale wa mama wengine, kati yako na wale wanaume wengine. Wewe ni mbegu tofauti. Wangapi wanasema wewe ni tofauti? Unapokuwa hiyo mahali pa kazi na umebeba Yesu, wewe uko na utofauti. Ndio unaona wokovu imedharauliwa. Kwa sababu mtu anasema Bwana asifiwe. Yaani imebaki lip service. Ushuhuda mrefu kama bigiji. Lakini vitendo wewe mwenzako, vitendo vinakata. Hata unafanya watu kazini wachukie Yesu yenye unamtangaza. Na kutangazia kuanzia siku ya leo, Mungu akupe alama ya utofauti. Mdosi wako akikuona anasema kama kuna baraka, mtu wa kwanza ni mama fulani, mtu wa kwanza ni ndugu fulani, maana yeye ni tofauti, sio kama wale wengine. Wengine wakidanganya, wewe unaongea ukweli. Halo? Wakidanganya, wewe unaongea nini? Wakiwa wajanja, wewe unakuwa straightforward. Cha ajabu, sijui ni Kristo mgani ametuokoa siku hizi. Bwana asifiwe mingi na ujanja mingi. Na unajua naanzanga aje? Unapigwa simu. Hello. Yes. Uko wapi? Niko Mombasa. Na uko Mombasa ya Busia hapa. Ama ni Mombasa hotel. Sasa hizo uko kwa nyumba. Siko karibu. Nimeenda mba. Na sasa hiyo nadanganya watoto wako hapo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Watoto nao wako na jirani Momba. Alafu wanaangalia wanasema, mami leo kunaendaje? Hawakuambii lakini wanaangalia. Dadi, leo kunaendaje? Kwani hapa ni Mombasa naona tuko Bugenyi. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako alama ambao Yesu amekupa, wache ilete utofauti. Ambia Mungu nifanye kuwa mtu tofauti. Mahali ninakaa, wacha nionyeshe utofauti. Wacha roho ya ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya nini? Kawaida. Mpaka umemake Christ to have no meaning.
Hata mtu hawezi nunua Kristo wako, unafanya amchukii. Tunasikia tunasema kama hivi ndivyo wokovu inakaa, afadhali mimi siendangi kanisa. Unajua kuna watu wanajua kile kinafaa kufanywa, lakini wenyewe hawafanyi nini? Hawafanyi. Na wanatarajia hii mtu ambaye anaenda kanisa anafaa kuwe na hii na hii na hii, lakini wakiangalia hakuna. Tena wanakuhubiria. Watu wanaambiwa hivi ndivyo pastor yako anakufundisha. Wamama wangapi umeuliza swali kama hilo kwa nyumba yako na bwana yako? Usibebe mkono tafadhali, for your security. Yeye anaambiwa nitakuja kuuliza pastor yako kama hivi ndivyo anawafundisha. Ndio mwenzako nataka unyamaze hivyo vile umenyamaza. Inamaanisha tunaendelea vizuri. Salimia mwenzako mwambie endelea kunyamaza namna hiyo. Najua pointi inaingia visawa sawa. Haleluya. Lakini katika yote amani kuwa na utofauti ndani mwako. Be a different person. Let the mark of God distinguish you from the rest. Ikujuje, ikutenganishe. Watu wakikuona wanaona matumaini. Watu wakikuona wanaona Mungu kupitia maisha yako. Watu wakikuona wanaona kutiwa moyo. Sio wanazushika, sio wanakwaswa. Haleluya. Ndio mwenzako leo tutagongana gongana lakini tutaelewana. A mark ya Mungu kando na protection. Vile tunaona Mungu anamprotect nani? Kaini. Kumbuka Kaini alikuwa ameua ndugu yake. Ikiwa Mungu anaweza protect muuaji, sembuse wewe Mkristo. Wewe mwenzako, Mungu alipatia a mark kwa Kaini after killing his brother Abel. What about you? Sembuse wewe. Si atakupa alama? Hakuna mtu ambaye Mungu hawezi akampa alama. Madamu umedai na umeitisha, Mungu atakupa alama. Sema amen. Alama ya Mungu inaleta favor. Mungu anapotia alama juu yako, unatembea na kibali. Watu hawatakuassume. Kila anayekuona anatamani kuongea na wewe, anatamani kurelate na wewe. Kama kuna baraka wanasema huyu anastahili abarikiwe. Inua mikono yako sema, Baba, kando na alama za kiukoo nilitiwa, kando na alama za kichawi na kiganga, ninachukua alama yako. Ninapoipokea napokea na kibali. Kibali kazini, kibali kwa biashara, kibali kwa ndoa, kibali mahali unakaa. Ninapokea kibali. Receive the favor of God. Ambia mwenzako, receive God's favor as you receive his mark. Sema amen. Number 3, it brings promotion. Inaleta kuinuliwa. Kuna alama ukiwa nayo unainuliwa tu. Inakudistinguish from the rest. Na lazima uinuliwe. Sema, Mungu niinue kuanzia siku ya leo. Unaponitia alama hii, wacha nikainuliwe. Mbali na kupewa ulinzi, mbali na kupokea kibali, wacha sasa niinuliwe. Sijaona mtu ambaye amekuwa favored na bado amefinyiliwa chini. When God favors you, he promotes one. Mungu akupromote kibiashara, akuinue kiroho, akuinue kimaisha, akuinue. Kibali cha Bwana sio ya bure, inakuja na kuinuliwa. You dine with kings. Utatembea na wadosi, na wewe utahesabiwa moja wao ya wadosi. Sababu ni gani? You have been promoted by the marks of God. Number 4, it opens doors. Wakati uko na alama, kuna alama ukiwa nayo, milango iliyojifunga muda mrefu, hiyo milango inafunguka. Na kutabiria katika ibada ya leo, kila milango ya baraka, milango ya kifedha, milango ya kuinuliwa iliyofungwa kinyume chako, unapopokea hii alama, hiyo milango yote inafunguka kwa ajili yako na nyumba yako. Patia mwenzako, mwambie milango yote ifunguke. Milango ya kwenda ng'ambo, Milango ya kubarikiwa, milango ya kupanuliwa, kile chenye kilizuiliwa kisionekane kwa nyumba yako, milango inapofunguka utapata divine connections, utakutana na destiny helpers. Kuna milango inafungia wanaokusaidia wanakaa nje, lakini siku ya leo ninafungua hiyo milango. Kutana with your destiny connectors. Kutana with your destiny helpers. Wacha baraka fulani ziingie kwako sasa, zenye umeangalia na view sasa, sitaingia nyumbani mwako, sitakuwa za kwako. Kama unaamini simama, sema napokea hiyo. Slap mwambie, may your doors open. Milango yako ifunguke, milango ya kupendelewa, milango ya kuinuliwa, milango ya kubarikiwa. Kile kimekosekana katika nyumba yako, Mungu akilete kiorise. Sit down. May your doors be open. Sema milango yako ifunguke. Milango yako ifunguke. Milango ya nyumba yako ifunguke. Milango ya watoto wako ifunguke. Yeyote aliyefungia maisha yako, every door open. Mungu anapokutia alama, milango inafunguka. Sema milango yangu imefunguka kuanzia siku ya leo. It brings divine remembrance. Unapotiwa alama na Mungu, inaleta kukumbukwa na Mungu. Kuna watu walisahaulika kama wanaishi. Kuna watu hata watu ya kwenu waliwasahau. Hata namba yako tangu Januari. Si ajabu kuta even your sister has never called you. Your brother has never called you. Hata ukipiga hawachukui, iko busy. What is happening? Roho ya usahaulifu imeingia ndani yao. Hawakumbuki kama uko, hawajui kama wana exist. Lakini unapopokea alama ya Mungu siku ya leo, naona ukipokea neema ya kukumbukwa, utakumbukwa katika jina la Yesu. Wote waliokusahau wataanza kukutafuta. Utaanza kupigiwa simu na watu wa zamani, ukajiuliza na ametoa namba yangu wapi? Sema amen. Sasa mwenzangu mwambie, yeyote aliyekusahau na aliyejifanya amekusahau, tunawatumia roho ya kukukumbuka. Wakumbushwe sasa, wakumbushwe namba yako iko kwa simu yao, wakumbushwe wanafaa wakuwe destiny helpers. Kila aliyekuahidi atakusaidia na akakutema, na atangaza wanakutafuta sasa, wanakoseshwa amani, wanachokorwa. Akiketi kwa hiyo ofisi anasumbuliwa, atakuwa na kutulia. Walisahau, Mungu awachokore. Mungu awachokore, wakukumbuke. Halo. Hata kuna wengine walisahaulika na marafiki mliyetembea pamoja, mkakula pamoja, mkashare mambo mengi, mkaidiana mambo makubwa. Walipoonekana wanafanikiwa, they forgot about you. But today, as God releases that mark upon your life, let that divine remembrance ishuke juu ya maisha yako. Weka mikono miwili kwa kichwa ukisema, Bwana, achilia divine remembrance, achilia kukumbukwa wa kiungu katika maisha yangu. Kuna watu wanafaa kunisaidia lakini wakanisahau. Kuna watu waliniahidi lakini wakanisahau. Hiyo roho leo ya kusahaulika iondoke. Sikiza nikuambie, kuna watu ungesaidiwa, lakini watu wakiangalia mtu unarelate na yeye wanadhani uko sawa, lakini kumbe hawakusaidii. Sio kama unanielewa. Vile mzee Collins amekaa na mzee Jacob hapa, mtu akiona wakiwa pamoja, kuna msaada anaweza taka kusaidia Jacob ama anaweza taka kusaidia mzee Collins, lakini ukiangalia msaada, Ndugu Jacob ako nayo kwa Collins, ama Collins ako nayo kwa mzee Jacob. So nini nitafanya? Nitasema kwa vile wanatembea pamoja watasaidiana. Na hivyo ndivyo shetani amefanya wengi tumekosa baraka. Ana position watu katika maisha yetu wenye hawatusaidii, lakini watu wakiangalia kutoka nje wanadhani wanatusaidia, na kwa sababu ya hiyo tunaishi tukiteseka. Hiyo roho na ishindwe. Kwa njia nyingine, kuna ndugu anaweza tembea karibu na dada, na kuna dada anaweza tembea karibu na ndugu. Wote they are single. Hello? They are single and free to mingle. But there is no proposing, there is no opposing. Wako tu. Sasa hata mwenye anaomba apate mtu anaangalia anasema, naona wanatembeanga na fulani ni kama iko kitu. Sasa opportunity na mpitanga ikiendanga. Na mpitanga ikiendanga. Ayayaya baka ya katala baya la. Inua mkono wako usema, yeyote anayehang around me anisaidii na anazuia wenye kuja kunisaidia, Holy Ghost na wasukuma kutoka maisha yako, waachie nafasi wenye wanakuja wako serious. Sijui kama umenielewa. Imagine ndugu anaweza kaa, dada anaweza kaa karibu na ndugu 10 years na hasemi kitu, atupi mistari, hapropose, aoppose, na miaka inaenda. Wenye wanakuona wanasema kuna kitu kati ya hao wawili, na kumbe hakuna kitu. Ambia mwenzako, hao watu leo ninawafaya katika jina la Yesu. Nawafaya kutoka maisha yako. Wasikuharibie muda wako. If they have nothing to do, they shall not do it on you. Simama kwa miguu yako, sema kama una kitu ya kufanya usifanyie kwangu hapa. Tafuta kwingine. Yeyote wa kukuharibia muda toka. Hangas, makangas, hama. Slap your name, mwambie kuna watu lazima wahame maisha yako leo. Mtu anakupigia simu mnaongea 1 hour. Na mwenye anataka kupropose akipiga line yako iko busy. Na yenye unatumia 1 hour hakuna kitu ya maana anaongea. Anauliza weather inakaaje hapo? Jua linawaka huko kama hapa. Mahindi imeanza kuchoma. Ambia mwenzako waachana na mahindi. Waachana na jua. Waachana, waachana. Ongea kile nataka kusikia. Sema ye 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 ye. Naona hapo mmefurahia. Hebu nikuulize. Unataka mtu time waster? Sema every time waster in my destiny catch fire out of my life. I'm committed and serious and ready for those who are serious. Hello. Ibada inaisha, watu wanakutana. Umesikiaje leo vile amehubiri? Leo message imekuwa fire sana. Ambia mwenzako wachana na sermon ya reverend. Tupa mistari yako. Ongea kile unataka. Hello. Karibu mzee Jacob, kuja hapa nikuonyeshe. Watu wanangoja ibada inaisha. Hey, Bwana asifiwe dada. Leo Mwonaje ibada? Ambia mwenzako wewe sio pastor. Wachana na vitu ya pastor. Pastor wacha pambane na hali yake. Tunaonaje? Watu wana hang pamoja, wanatembea mpaka hata town kwa miguu. Watu wakiona wanasema kuna kitu kinachemuka mahali pale. Na kumbe hakuna kitu kinachemuka. Ambia mwenzako hiyo leo nimepiga dafrau. Nimepiga dafrau. Anytime waster and the vagabond akitaka kusura na zurulia kwako, sema hii inaisha leo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Sema mwenzako mwambie hautaniwestia time yangu. Sina time ya kuwaste. Sasa akikaa 10 years na Yesu akikuja kesho, si atakuta hujaoa na hujaoleka. Unajua mbinguni hakuna kuoa. Mbinguni hakuna bibi ya fulani. Mbinguni hakuna bwana ya fulani. Hapa duniani ndio tuko na mabwana na mabibi. Duniani watu wanaoa na kuoleka. Kwa hivyo kama uko serious, be serious. Don't engage for 7 years. Kwani unafanya degree? Uliza mwenzako, ewe ye. Mako, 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 mako. 7 years, are you studying for a degree? Na niwasaidie, uhusiano ile inakaa miaka mingi haikaengi. Hello? Madam, Bwana Yesu asifiwe. Can you confirm that? It we are just engaging 1 year, engaging 2 years, engaging 3 years, 7 years. Mwenye alianza university medicine amegraduate, anakula mshahara na keti ofisi. Tunaja we are still studying each other. Mimi nilistudy mke wangu 6 months. Yaani kuanza kuuliza, kujibiwa mpaka kufanya harusi 6 months. Ndoa inakaa ama ikai? Ukiona tunakaa ama hatukai? Hii yako unasomea degree ya 7 years ni gani? Courtship. We are trying to court. We are just dating. Dating 1 year, 10 years. Mwenye alikuwa serious 10 years hiyo atakuwa amezaa watoto 5. Amemaliza kuzaa. Ndio wewe unaanza. Ambia mwenzako, sitaki mimi kubarikiwa na watoto. Saa zile niko na fimbo. Mnatembea wanafikiria ni babu, kumbe wewe ndio baba. Watoto wanakejeli mtoto yako, uko na babu yako, babu, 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 na kumbe ni baba. Nyama yako ya roho ishindwe. Na mwenzako, hakuna maisha mazuri kama kuzaa mapema na kuoa na kuoleka mapema, wakati bado mko manyanga msitore. Halo, mimi mwenzako kama sasa pastor wanakula maisha. Mimi sisai mtoto mwingine. Nilimaliza. Confirmed. Last born yako grade 5. Bwana Yesu asifiwe. Nikuponda raha pole pole. Wapi sigaragara ya mama? Tuko pamoja? Mimi mwenzako mapema ndio best. Wacha kuregarega. Nisalimie, salimia mimi na maringo namna hii kama madam wa chemistry. Unajua wadada wakiamua kukufutia hewa, kuna vile wanabie vingi. Mkona wafanyangi vile tunafanyanga hivi sisi. Na kabagi kako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwenzako kusitua.
Kusitua nayo. Mbona mwenzako raha jipatie mwenyewe. Halo? Raha jipatie nini? Vile pastor anajipatia raha mwenyewe. Mbona mwenzako kuna injili nyingine inabidi utulie kwanza. Iingie. Chuna mwenzako pole pole, mwambie unasikia vile na sinki. Na umwambie kuanzia leo yeyote anakuharibia muda wako, out of your life. Wangapi bado wananipenda? Mama Michelle, hata wewe ukiona kijana yako analeta msichana leo anakuambia bado, mwambie kuja. Eti bado tunasomana. Mwaka 3, miaka 4, miaka 5, miaka 6, bado tunasomana. Utakuwa na matumaini kweli? Wangapi wanasema hapana? Na sababu ni gani mnasema hapana? Kwa hivyo pia Mswahili alisema haraka haraka haina nini? Mnakubaliana na hiyo? Mapema ndio? Haya, salimia mwenzako mwambie mapema ndio best. Unajua hata maandiko yanasema God satisfy me early. I think it's the book of Psalm 9, Psalm what? Psalm 90 something. Satisfy me early so that I will have joy. Ambia mwenzako vitu ya mapema ni mzuri. Usikuje kupata pesa wakati meno yote imeng'ooka, huwezi kula nyama. Vitu vingine kasirika, ambia Mungu mimi sitaki vitu ya kuzeeka zeeka huko mwisho. Nataka saa hii, saa hii. Ambia mwenzako saa hii. Kama sio saa hii, ni sasa hivi. Sema Mungu, roho ya kunichelewesha chelewesha kuingia baraka zangu ninakataa kuanzia leo. Chochote cha kuharibu muda wangu, miaka yangu, majira yangu, mahusiano yangu, fire! Fire! Ambia mwenzako on your marks. On your marks ukiwa umekaa. On your and on your marks. Tingisa mwenye amelala. Mslap mwenye amelala, slap yeye. Piga yeye slap mzuri. Aya, kwa on your marks. Sema on your marks. Get ready. Tunapendanga kusema said. Unajua Kizungu ni ngumu. Tunarahisisha, hatutaki kusema get ready, tunasema said. Aya, on your marks. Get ready. Go! Waliokoka tuende. Waliokoka tuende. Shetani bye.
Bye bye shetani, bye bye.
Kuchelewa bye.
Bye bye kuchelewa, bye bye bye.
Na baraka twende.
Twende twende na baraka twende.
Kuinuliwa twende.
Twende twende kuinuliwa twende twende twende.
Kuongezewa twende.
Twende kuongezewa twende twende twende.
Kupunguka bai.
Bye bye kupunguka bye bye.
Ashushushu sha. Mbona mwenzako injili na kuanga tamu namna hiyo. Mbona mwenzako kuanzia hakuna kuregarega. Pastor amepeana nini? Go. Fanya nini? Number 4, 5 more. Number 6. It ends trouble. Maki ya Mungu ikiwa katika maisha ya mtu inamaliza shida.
Uliza mwenzako kuna shida? Ndio shida yako ishe, you need just a mark of God ndani yako. Ndio unaona Paulo anasema, and from today, ama from now henceforth, let nobody trouble me, for I bear the marks of Jesus upon my body. Mimi mwenzako, trouble ikuondokee kuanzia siku ya leo. Shida zikuondokee. Siondoke kwa ndoa yako, siondoke kwa watu wa kwenu, siondoke katika mahala pa kazi. Sema siondoke. Mwambie kuanzia leo wachawi wasikuhangaishe, wenye wivu wasikuhangaishe, wanaokutesa wasikuhangaishe, maana kuanzia sasa umechukua alama za Yesu mwilini mwako. Kama umechukua alama, inua mguu, sema ye, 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 ye. Pia mwenzako, hii ni tamu na muda umeenda. Sasa tuangalie evil marks. Hivyo si tumeangalia za Mungu, evil marks. Kuna ishara za kuonyesha ya kwamba kuna alama ya evil marks katika maisha yako. Number 1, repeated failure despite efforts. Repeated failure despite efforts. Yaani unashindwa mara na mara na mara licha ya kutia bidii yako. Unajipeana kabisa. Unapeana akili yako yote, unapeana nguvu zako zote, lakini bado you fail. Naweza kuwa ni biashara, naweza kuwa ni kazi, naweza kuwa ni mahusiano. You do your best, but in the long run you fail. Inua mkono wako juu, sema sitatia nguvu zangu bure, sitajituma kwa bure, sitajitolea kwa bure. Kuanzia siku ya leo, roho ya failure ondoka ndani yangu. Every mark of failure katika uzao wetu, katika familia yetu, chomeka, chomeka. Omba, sema kila mark ya failure chomeka, chomeka, chomeka. Hautafeli kuanzia leo. Enda ufanikiwe, enda ufaulu, wewe na nyumba yako mutafaulu kwa jina la Yesu. Sema hakuna kufeli. Salimia mwenzako, mwambie kuanzia leo hakuna kufeli. Na kama umeona unafeli feli kila mara kwa mara, elewa kuna alama mbaya. Number 2 sign. Rejection where others are accepted. Rejection where others are accepted. Yaani kukataliwa mahali wengine wanafanya nini? Wanakubalika. Wengine wakiingia mahali wanakubalika. Wakianza biashara wanakubalika. Hata ufungue maeneo moja wanakubalika, wewe haukubaliki. Popote unapoona mahali wengine wanakubalika na wewe unakataliwa. Mfano mzuri ni huu. Muko kwa familia kama vijana 4 5. Na hawa vijana 4 5 wote wameoa na nyote mmeoleka hapo. Wengine wote wamewekwa hapa na mama. Sema mama mkwe na baba, piga namna hii. Wako hapa. Untouchable kwa makwa. Hawezi ongelelewa mbaya. Huwezi elekeza kidole. Lakini kuna mmoja ambaye ni wewe. Wewe ndio unawekwa topic na wengine wote watatu. Wakikaa wakikunywa chai mpaka matamu zinaisha, ni wewe topic. Hata ukipita wanawinki namna hii na kurusha mate pio, tindi yako kanapita. Ambia mwenzako elewa. Hiyo ni alama mbaya katika maisha yako. Mahali wengine wanakubalika, wewe unakataliwa. Natangaza kuanzia mchana wa leo, mahali ulikataliwa na kubalika, unaenda kuwa the favorite in that family. Umekuwa like a black sheep na kutabiria unaenda kupendeka zaidi ya wote. Salimia mwenzako, mwambie naachilia kibali ya kukupendeka. Utapendwa kuliko wote. Vile walikuchukia sana, tena watakupenda sana. Unajua unaweza chukiwa kwa sababu ya kabila yako. Sikiza niwaambie wazazi, usiwahi chukia bibi ya kijana yako kwa sababu ya kabila. Mungu alipoumba, aliumba akijua tuko kabila. Na hakusema oa kabila yako. Alisema oa mwanamke. Maana pia kuna watu wanaoa wanaume wenzao. Tuko pamoja? Kwa hivyo support kile mtu ameleta. Hata kama ni kabila ile upendi, bora yeye wamependana, support. In any case, amkuji kukaa na yeye. Si wewe ulioleka. Uko na kiperemende yako. Ni unahangaika na kiperemende ya mwingine. Wazazi haleluya. Wazazi haleluya. Bado mnanipenda ama umeanza kukwazika? Akileta hata kibogoyo, wewe pokea. Labda yeye amependa hiyo kibogoyo. Unajua kuna wengine wanasemanga, na hii nyundo ametoa wapi? Hii nyundo ametoa wapi? Wewe kama upende nyundo, yeye anapenda hiyo vile yako nyundo hivyo ndio. Salimia wamama, waambie na nyinyi wamama mtatumaliza. Pilipili usio ila inakuashia nini? Rudia tena, mwambie pilipili usio ila inakuashia nini? Eti mtoto yangu, yaani kwa hii dunia yote huyu ndio uliona tu peke yake. Ndiye aliona. Si hata wewe ulionwa. Ni chance ya mwingine pia naye kufanya nini? Kuonwa. Sasa nipigie makofi masuna nikunywe soda baadaye. Vijana haleluya. Nawapigia kampeni mzuri. Hey, Mungu ni mwema. Number 3. Delay. Unakuta kuna kukawia, kucheleweshwa katika ndoa, katika baraka, mambo yako yanakaa kuchelewa chelewa. Ukiona delay imekita mizizi katika maisha yako, elewa there is an evil mark. Tumesema Lord satisfy me early. Usikae courtship 10 years. Hata mwenye alienda degree ya medicine amemaliza, anakula mshahara na hata ameoleka ama ameoa. Inua mkono juu, sema kuanzia siku ya leo, kila roho ya kukwama kimaisha, kifedha, kiroho, ninaikemea, niachilie. Achilie nyumba yangu, achilia watoto wangu, achilia mume wangu, achilia mke wangu. Fika kwa haraka. Kuna kucheleweshwa, stagnation. Unakwama mahali moja, hausongi. Unasonga 5 points mbele, unarudi 10 points nyuma. Hapo kweli umeenda mahali? Hata ndio umerudi tena minus 5. Iko watu maisha yao namna hiyo. Unapiga hatua 4, unarudi nyuma 10. Unasema nasonga, nazidi kusonga. Ndio sasa kuna kusonga kwa aina mbili. Kuna kusonga mbele na kuna kusonga nyuma. Muulize unasonga kwenda wapi? Muulize. Muulize wewe unasonga kwenda wapi? Ama unapiga hatua kwenda wapi? Kuna hatua ya kwenda mbele na kuna hatua ya ukanyaga nini? Reverse gear. Gari inaendanga mbele na inaendanga wapi? Lakini sana sana kwa drivers, they enjoy gari ikienda wapi? Mbele. Kuna wengine ukiwapatia reverse hawezi rudisha kwa sababu ni ngumu. Gari inaenda hivi, badala ageuze steering, anataka irudi hivi. Sasa analala hivi. Gari igeuke. Hello. I declare, inua mikono yako miwili.
Every person here crying because of evil marks, I erase those marks out of your life in the name of Jesus. Everyone here ambaye amekataliwa, ambaye amestagnate, ambaye amecheleweshwa, ambaye haoni mambo mazuri ikikuja kwa haraka, kuanzia leo natoa hiyo alama ndani yako, enda mbele katika jina la Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Number 4, financial stagnation. Unakuta unakwama katika hali ya kiuchumi, haupigi hatua. Hata unakuta maisha inaendelea kuwa mbaya, mbaya na mbaya. Ukielewa, ukiona hali kama hii, elewa kuna alama mbaya. Number 5, family patterns of hardship and struggle. Family patterns of hardship and struggle. Kuna pattern za kijamii ambazo ni ugumu tu na kung'ang'ana. Yaani familia yote kuanzia mzaliwa wa kwanza hadi ule wa mwisho, kila mtu anang'ang'ana, kila mtu anapitia ugumu. Elewa, hiyo ni alama mbaya inasababisha mambo kama hayo. Inua mkono wako, sema kila alama ya kunifanya ning'ang'ane na kuona ugumu kwa kila jambo nalolifanya katika jamii yetu, chomeka sasa, chomeka, ondoka, liachilie, wacha nikafanikiwe. Ondoa mahangaiko ndani yangu, ondoa ugumu ndani yangu. Kuanzia leo nipokee neema ya uwepesi. Pokea vitu vianze kwenda, vitu vianze kufanyika, mambo yaanze kuflow, ambayo mwenzako vitu viflow. And lastly, unexplained opposition and attacks. Unexplained opposition and attacks. Yaani vitu ambavyo havina maelezo, pingamizi hazina maelezo, kuinukiwa ambayo hakuna maelezo. Yaani mtu anakuinukia tu, hata akiulizwa kwa nini unainukia huyo anasema hata mimi sijui. Ushaona mambo kama hayo? Yaani mtu anainukiwa lakini hakuna makosa amefanya. Mtu anapingwa lakini hakuna makosa amefanya. Ni kwa sababu kuna alama katika ulimwengu wa kiroho inaofanya watu wamuoppose na waweze kumuattack in the name of Jesus. How can you erase those marks quickly as I finish? How can you erase those marks? Number 1, receive Jesus Christ salvation. Ama yani receive Jesus Christ. Pokea Kristo, maana uokovu inavunja nguvu za giza. Unapookoka tu inafunja nguvu za giza, inaondoa alama. Number 2, repent and renounce. Repent and renounce every evil covenant. Repent and renounce every evil covenant. Yaani tubu na kukataa na kukanusha kila maagano mabaya katika maisha yako. Kuna watu unakuta tuliingishwa kwa maagano pasipo na kujua. Na ukishajua sasa repent, tubu na kisha kanusha ile maagano katika ndani ya maisha yako. Unapo confess is a sign of surrender. Lazima ukubali Mungu katika kila area ya maisha yako aweze kuchukua usukani. Number 3, apply the blood of Jesus. Damu ya Yesu inanena neema, inanena ukombozi, inanena uregesho, na ina cancel every satanic verdict ama rule. Apply the blood of Jesus. Tumia damu ya Yesu. Nena damu ya Yesu. Na damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya mambuzi, ya mang'ombe na kuliko damu ya Abili. Damu ya Abili inataka kulipiza kisasi. Halo, lakini damu ya Yesu inanena baraka, inanena kuinuliwa, inanena neema, inanena uregesho. Number 4, speak positive declarations in your life. Nena mambo yaliyo mazuri katika maisha yako. Ndio tunaambiwa katika Proverbs 18:21, nguvu za mauti na uhai zimo katika kinywani mwa. Anza kunena mambo mazuri, hata kana kwamba vitu haviendelei, kutoka ibada na kuendelea ibada, anza kunena Kwa familia yetu tunabarikiwa, kwa familia yetu tunainuliwa, watoto wetu watakuwa vichwa wasio mikia, kwa familia tutafanya maharusi. Nena mazuri, sio kila wakati ukifungua mdomo, sijui sisi nani alituroga kwa hii boma yetu. Hapa sisi ni kama mambo Mungu ni kama aliumba haraka haraka akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui sisi mbona tunaonewa namna hii. Ambia mwenzako hiyo kuongea yote haitachange mambo yako. Anza kunena positive declarations over your life. Mambo iko negative, nena positive. Wakati hakuna hata pesa, nena pesa iko mfukoni na kibetini. Saa ingine kuangaka wazimu kwa nyumba yako. Foreign hata familia yote. Waambie leta kibeti weka hapo. Saa ingine baba piga magoti, ambie watoto nataka muombee baba yenu abarikiwe. Ombea mama yenu afanye nini? Abarikiwe. Mtoto anapoomba Mungu anasikia kwa haraka. Hello. Niliwaambianga wakati fulani hapa. Wakati nilikuwa nikisoma Bible school, nilienda Bible school for 3 years. So mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ilipofika August na ndio na graduate December, ndio nilioa. Hello. Wewe mwenzako pastor alioa akiwa mwanafunzi. Nilikuwa nimebaki one term nimalize ni graduate. Sasa inafika asubuhi, inafaa niende. Transport ilikuwa 100 shillings kwenda, 100 shillings kurudi. Kwa wale mnajua Nairobi, from Ruiru to Survey, Ruaraka. Mahali wanaita Kenya Monetary Studies hapo. De La Rue, mahali pesa inatengenezewa ya Kenya. Mwanzo unajuanga mahali pesa ya Kenya inatengenezewanga? Nilikuwa hapo jirani Bible school, lakini sina pe. Napitanga kila siku asubuhi naona kumechungwa gate, pesa. Naambiwa De La Rue. Lakini sina pe. Naenda kupokea masomo. Inafika asubuhi sina fare. Na saa hiyo unajua sasa ndio mama amebarikiwa, ambaye mwenzako amebarikiwa. Na najichasanga, namuuliza leo nikuletee nini? Ananiambia leo niletee maini. Ambia mwenzako liver. Na sina pesa, hata transport yenyewe sina. Lakini najijaza. Unajua mwanaume lazima ufanye nini? Mwanaume ni kujijaza. Hapana kanga kama umenyeshewa. Hata wakati una kitu ingianga kwa kishindo. Unajua kuna wanaume wengine utajua wakati hana pesa. Akiingia kwa nyumba anakuja kama mwizi. Anaangalia angalia angalia ni kama hataki kuonekana, anajembelea na kuingia bedroom na kulala. Alafu asikie saa moja wakimwamsha, baba fulani kuja ukule sapa. Hata kama huna, jijazenge. Mbele zako jijaze. Sasa mimi nilikuwa najaza, natetea jina la baba, la Bwana. What can I bring you in the evening? Let the liver. Namwambia thank you and yes my dear. Tunaomba, natoka. Naenda kwenda barabara, nasema Mungu leo siulete lift. Mungu anafungua njia, nimefika college. Tunasoma mpaka jioni. Na fee ilikuwa 30,000 per 3 months. Na mshahara by then ilikuwa 10,000. Mbona mwenzako 10,000 kabla haijakatwa. Upande fare 200 per day, ulipe fees 30,000 na watu wakule, maana wewe ni bwana ya mtu. Haikuwa rahisi. Lakini nilitembea na imani, na hapo ndio niliona maisha ya imani ni mzuri but very risky. Let me tell you, life of faith very risky but very sweet ukizoea. Kuna siku moja nimefanyisha mama exercise yenye hakujua ni imani. Nilimwambia weka maji hapo ichemuke, nataka kuchinja kuku na kuku ionekane. Maji ikachemuka.
Nasema maji imechemka, namwambia mwenye nimetuma analeta kuku anakuja. Na Mungu naye adisappoint. Mshirika mmoja, ambia mwenzako mshirika mmoja. Akahangaishwa na Mungu akaambiwa pastor ataibika. Nikaona akikuja akijisukuma na kuku, ambia mwenzako kuku. Hata siku ngoja ingie kwa nyuma, namuuliza hii ni ya nini? Eti pastor nimekuletea kuku. Okay. Mama Mark leta kisu. Yaani haikuingia kwa nyumba, vile analeta kisu na ichinjie nje, mgeni akiingia bila kuku. Ndio nikamwambia mama, wewe mwenzako faith in action. Wakati mmoja nilikuwa nimealikwa kwenda kuhubiri mahali. Kiatu yangu chini imetoboka. Nikiinua hivi unaona socks. Na mimi napenda kuinua mguu. Sasa nikiinua hivi, unajua kuna watu, unajua mimi mwenzako, kuna watu wapelelezaji kanisani. Hata kama pastor unaruka ruka, wao wanataka kuangalia vile unakaa. Sasa ukiinua hivi wanaona socks. Ukisema sema fire. Sasa nimealikwa kwenda kuhubiri. Sina kiatu. Na siku ni kesho. Nilipiga magoti nikamwambia Mungu nataka kiatu mpya. Pesa sina. Ilikuwa leo ni Friday, kesho Saturday, alafu Sunday naenda kuhubiri. Nilikuwa nimeenda kanisa la PCEA Ngara. Mwenzako Ngara. Sasa jioni hiyo nilipoomba nikamaliza nikakaa kidogo kidogo, kuna kijana alikuwa mwana youth. Alikuwa anatoka Suba, anaitwa, sitaki kusema majina maana but sio mbaya, si kuna uzuri. Alikuwa anaitwa Jeremiah Odhiambo. Akanipigia simu, Pastor, unavaa kiatu namba ngapi? Ambia mwenzako una imagine vile unaweza pumua. Nilipumua kama fureno ya FRR kabla nijibu. Na nikajibu na ujasiri kabisa. Number 10. Nikamuuliza kwa nini unaniuliza kiatu navaa? Nilikuwa nataka kujua tu pastor. Vile alikata simu hivi nilisukuma maombi ya kumhangaisha. Baba muhangaishe kabisa. Asiniulize tu na aniwache namna hiyo. Hiyo kiatu alete na asilete next week. Kesho niona hapa. Mchana yote unajua huwezi mpigia simu Saturday yote. Kufika saa 1 hivi kijana akaingia. Nimepoteza matumaini. Amebeba kahuru bag. Ilikuwa karatasi, paper bag. Kakuja. Kakaa. Mimi nikiwa Ruiru, young men, kuna vijana niliambia mtakula kwangu hapa. Na nikaambia mke wangu anytime they come cook for them. Walikuwa vijana wangapi? Wafike lunch, hata kama niko siko, watapikiwa, watakula. Wakuje sapa, watapikiwa, watakula. Kijana ya akaingia. Kaniambia, Pastor, can you try this? Kufungua kiatu, kiatu ni ya sweat. Ambia mwenzako sweat. Yaani nyororo nyeusi. Nikasema hii injili kesho itatamba. Ambia mwenzako saa ingine ukibariki pastor inakuanga mzuri sana. Unaweza kuta unajibu maombi yenye anaomba sana. Halo, ukisikia roho inakusukuma fanyia mtumishi, sio mimi peke yangu. Unaweza nene ufanyie Pastor Margaret, unaweza nene ufanyie Pastor Kadima, unaweza nene ufanyie Pastor Oliver. Tii sauti hiyo, you never know you will be answering a prayer. Unafikia nilisikia namna gani? Nilikanyaga PCEA Ngara. Nilihubiri, mbele mwenzako pastor alihubiri. Ikawa kila wakati wakiwa na mission week hakuna mhubiri mwingine anaitwa, ni mimi tu naitwa. Maisha ya imani ni riski, lakini ni mzuri sana. I can count severally. I have lived in faith. Nimewahi toka na driving license hapa wakati sina gari. Nasema Mungu unaweza fanya chochote. Naweza enda hivi sina gari, naenda na matatu narudi na gari. Nabeba driving license na nailipia valid.
Na siku moja nakumbuka mpendwa mmoja alikuja kuniuliza akaniambia, Pastor, kuna siku nakumbuka siku fulani fulani Roho wa Mungu alitunenea tukubariki na gari lakini hatukusikia. Kaambia hata mimi Mungu alikuwa ameninenea nikabeba driving license. Naangalia gari, Mungu amenena hii gari inafaa upewe. Lakini pia singewaambia Mungu amenena, wataona ni roho ya mtaka kitu. Ambia mwenzako saa ingine mshirika kwanga na common sense. Sio kila kitu tangoja uguswe. Singine use common. Hear the inner voice inakuambia nini. Situmalizia hapo. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Number 5, live in obedience to God. Ishi maisha ya kutii Mungu. Utakapoishi maisha ya kutii Mungu mpendwa, marks za giza zinaondoka. Hallelujah. Ukiangalia Colossians 2:14, maandiko inasema blotting out the handwriting of all ordinances that were against us, which were contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. Simama kwenye miguu yako. Ambia mwenzako leo nataka kufanya hivi. Leo siiti watu mbele tafadhali. Hello? Leo nataka upokee mahali huko. Tumekubaliana? Upokee mahali huko. Maana tuko na mkutano ya battalion. Nimekuombea Wednesday, nimekuombea kesha. Sasa si ni kutopa hapo. Inua mkono wako juu. Nataka tuombe maombi kama matatu hivi na tuweze kumalizia ibada yetu katika mahala pale. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo kila alama mbaya inayonena kinyume na mafanikio yangu katika jamii, ondoka sasa, ondoka, ondoka. Inua sauti yako, ondoa kila alama mbaya inayonena kinyume na maisha yako katika jina la Yesu. Fire prayer. Inua sauti yako mpendwa, usinyamaze. Na hiyo ndivyo Mungu atakuwa anatenda. Kila sauti mbaya inayonena kinyume na mafanikio yako, kinyume na mafanikio ya jamii yako, kinyume na mafanikio ya watoto wako, kata, kata, kata. Erase that evil mark. Erase that evil mark. Futa hiyo alama mbaya, futa hiyo alama mbaya kutoka jamii yenu, kutoka ukoo wenu, kutoka maisha yako katika jina la Yesu. Baba, kila alama mbaya katika familia inayopinga kufanikiwa kwetu, chomeka, ondoka, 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 ondoka. Achilia maisha yetu, achilia mafanikio yetu, achilia, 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 achilia. Prayer point number 2. Sema, Bwana Yesu, kila alama ya kishetani juu ya mwili wangu, erase, futa hii alama sasa. Kila alama ya kishetani kwa uso wako, kwa mkono wako, kwa miguu yako, chomeka, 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 chomeka. Kila alama shetani aliyekutia, akisema wewe ni miliki yake, akisema wewe ni wake, akisema ni utambulisho wake, kataa, kataa, kataa kwa damu ya Yesu. Futa hii alama kwa damu ya Yesu, futa hii alama kwa damu ya Yesu, nafuta hii alama kwa damu ya Yesu, nafuta hii alama.